Kusaidiana baina yetu sisi Waislamu ni msingi mkubwa sana katika dini yetu, na ni katika mafundisho muhimu sana tuliyofundishwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tumefundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na wakaishi katika maisha ya kusaidiana na kushirikiana masahaba wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, kama vile ambavyo mtume alivyoishi nao katika misingi ya kuwasaidia na kuwalea katika malezi mazuri. Na suala la kusaidiana katika mambo ya kheri, mambo ya taa ni jambo ambalo lina faida nyingi sana, ajilan wa ajila, yani lina faida hapa duniani, lakini pia liko na faida katika akhera. Katika kuonyesha umuhimu wa kusaidiana, miongoni mwa maneno aliyoyazungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma iliyopokelewa na al-Imam at-Tabarani katika Awsat, na Sheikh al-Albani ameipa daraja ya hasan hadithi hii. Asema anna rajulan jaa ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam faqala ya Rasul Allah, ayu an-nasi ahabbu ila Allah azza wa jalla wa ayu al-a'mal ahabbu ila Allah. Bwana mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yule bwana alipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia Mtume, ewe Mtume wa Allah, ni watu gani katika watu wanaopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Yaani ni wepi watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda zaidi kuliko watu wengine? Ayu nasi ahabbu ila Allah azza wa jalla, ni watu wepi ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda zaidi kuliko wengine, na ni amali zipi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazipenda kuliko amali zingine? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ahabbu an-nasi ila Allah anfa'uhum lin-nas, watu wanaopendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wenye manufaa zaidi kwa wengine katika kuwanufaisha wenzao. Watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda zaidi kuliko wengine ni wale ambao wanapenda kuwanufaisha wenzao zaidi. Anfa'uhum linnas, wenye kufanya juhudi ya kuwanufaisha watu kuliko wengine. Yaani mtu anajituma kwa ajili ya wenzake. Unakubali wewe ukose, lakini watu wanufaike, watu wapate. Unapenda kuona manufaa kwa wenzako. Kwa hivyo mtu atapokuwa na hii tabia ya kupenda kuwanufaisha wanadamu wenzake, huyu ni mtu Allah anampenda sana kuliko watu wengine.
Kuwanufaisha katika lipi? Kwanza uwanufaishe watu katika dini yao, watu wanufaike kwenye dini yao, lakini pia wanufaishe watu katika dunia yao. Kumnufaisha mtu katika maisha yake, kumnufaisha mtu katika ibada zake. Ukawa wewe unapenda kuwaona wenzako wananufaika na hupendi au halikufurahishi kuona jambo wenzako hawapati manufaa. Huyu ni mtu wa kwanza ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anampenda sana. Bila shaka na sisi tunapenda kupendwa na Mola wetu. Ikiwa hili tunalipenda, basi tupende kuwanufaisha wenzetu. Wewe tayari unajua kusoma Qur'ani, hivi hupendi kuona wenzako wanajua kusoma Qur'ani? Kama unapenda, ni juhudi zipi ambazo unazifanya ili watu wajue kusoma Qur'ani? Ama wewe unajua jambo fulani katika dini yako, unawanufaisha wenzako vipi kuyafikia hayo manufaa ambayo wewe uko nayo? Lakini pia katika upande wa maisha, una ajira na wenzako hawana ajira, una kipato na wenzako hawana kipato, unafahamu utaalamu wa mambo fulani ambao wenzako pia hawajui, unawanufaisha vipi wenzako katika hili jambo? Kwa Muislamu aishi kuwa yeye ni mtu anayependa kuwanufaisha wenzake, anfa'uhum linnas, yule mwenye manufaa zaidi kwa watu, huyu Allah subhanahu wa ta'ala anampenda. Na wahabbu al-a'mali ila Allah, na katika matendo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa matendo ambayo Allah anayapenda zaidi, sururun tudkhiluhu ala muslimin. Jambo la kwanza ni ile furaha unayoingiza kwa Muislamu mwenzako. Alikuwa na huzuni, wewe ukawa sababu ya yeye kupata furaha kwenye maisha yake. Kumfurahisha Muislamu mwenzako ni jambo linampendeza sana Allah subhanahu wa ta'ala. Au takshifu anhu kurba, ama ukamuondolea ndugu yako Muislamu shida aliyokuwa nayo. Ana jambo ambalo yuko nalo Muislamu mwenzako, na lile jambo linamshughulisha na wala hawezi kulitatua lile jambo, katika juhudi zake ameshindwa. Wewe ukamuondolea ile tabu aliyonayo, amsaidie lile jambo, ima akalimaliza na ima akalipunguza. Au takshifu anhu kurba, au ukamuondolea tabu aliyonayo. La kwanza lilikuwa ni jambo gani katika matendo anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala? Tendo la kwanza ni lipi? Kumfurahisha, sio kumnufaisha. Hiyo ni katika ubora wa watu. Mtu bora kuliko watu wengine ni yupi? Yule anayewanufaisha watu zaidi kuliko wengine. Sawa sawa. Huyu anatoa manfaa na huyu anatoa manfaa. Yule anayemshinda mwenzake kunufaisha wenzake, huyu anapendwa zaidi na Allah kuliko mwingine. Maana yake ni nini? Watu washindane kuwanufaisha wenzao. Tufahamiane vizuri. Manake tukiwa mimi na wewe tutashindana katika kuleta manufaa kwenye jamii yetu, basi yule mwenye kumshinda mwenzake ndiye anayependwa na nani? Ndio anayependwa na Allah zaidi kuliko mwingine. Kwenye familia, moja katika maajabu tunayoshuhudia kwenye familia zetu, eti wakuta kwenye familia kuna mtu mmoja ana uwezo, alafu kuna wengine wana hali mbaya sana ya maisha. Unajiuliza kwa nini? Hii inatokana na nini? Yaani huyu hapendi kuwaona wenzake wana hali kama ya kwake, Sasa yule ambaye atakuwa na juhudi ya kuleta manufaa kwa wenzake zaidi kuliko mwingine, huyo anayependwa zaidi na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wewe unapowasaidia wenzako, sawa ni jirani zako, sawa ni ndugu zako kwenye family, sawa ni Waislamu wenzako, sawa ni watu tu waumini mmekutana katika maisha mji na mji mwingine, lakini kitendo cha wewe kuwa ni mtu una wepesi wa kuwanufaisha watu, basi ni kitendo kinakupelekea wewe upendwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika ubora wa watu. Sisi tumefahamiana vizuri. Katika matendo yanayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kukuingizia furaha Muislamu mwenzako. Tendo la kwanza katika matendo Allah anayapenda ni wewe kumfurahisha Muislamu mwenzako. Sawa umemfurahisha kwa kumsaidia kwa kitu, umemfurahisha kwa maneno mazuri, umemfurahisha kwa kitendo kizuri. Furaha utakayoingiza katika moyo wa Muislamu mwenzako, basi hili jambo linamfurahisha sana Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah analipenda sana jambo hili. Maana yake tutakuwa ni watu wenye kuwauzi sana wenzetu na kuwatia huzuni, au tutakuwa ni watu wenye kufanya juhudi kuwafurahisha wenzetu? Naam. Yani kuna baadhi ya watu ukikaa naye karibu wapata dhiki, au sio? Basi wewe usiwe hivyo. Yani mtu akiwa karibu na wewe ahisi faraja, atapata kutoka kwako lugha nzuri, lakini pia atapata kutoka kwako muamala mzuri. Sururun tudkhiluhu ala muslimin. Jambo la kwanza katika mambo yanamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala ni furaha unayoingiza kwa ndugu yako Muislamu. Au takshifu anhu kurba, jambo la pili, au ukamuondolea tabu aliyokuwa nayo, dhiki ama huzuni aliyonayo, kumuondolea shida Muislamu aliyokuwa nayo. Hili ni katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda sana. Na jambo la tatu, Mtume akasema au taqdi anhu daynan, au ukamlipia deni. Ndugu yako ana deni hawezi kulilipa, anajitahidi na mwenye kumdai anamsumbua, na wewe una uwezo wa kumsaidia kulipa lile deni, manake utamuondolea tabu ndugu yako. Basi Allah anakupenda wewe unayemlipia mwenzako deni. Kama Allah atakupenda kwa kumlipia deni, haya kwa kumsamehe hilo deni unayomdai, atakuchukia? Atakupenda zaidi. Mimi ndugu yako unanidai, lakini unaniona mzito. Ima inawezekana sina, ama ninachokipata kinatosha kulisha watoto. Nikisema nikalipe deni watoto watalala njaa, sijapata nyongeza ya hilo. Sawa sawa. Kampeleka ndugu yako polisi, ukampeleka kwa mwenyekiti, ukampeleka wapi? Kwa nini umpeleke ndugu yako kwenye dhiki kama hizo? Basi msamehe deni hilo. Ama anadaiwa. Kuna watu wamehama familia kwa madeni. Yaani tunapozungumza madeni ya kudaiwa hatukusudii yale madeni ya watu kuchukua mikopo ya riba. Kwamba labda una ndugu yako mwenye tamaa za maisha ameenda kuchukua mkopo benki NMB, kaweka poni nyumba au gari lake au baiskeli yake. Siku hizi wanakubali hata cherehani, wanakubali mikopo, yani wanatoa mikopo kwa namna zozote zile. Sasa akaenda akachukua mkopo huo benki wa riba. Hatusemi ndugu yako ukamlipia deni la riba, hapana. Huyu mwache kwanza, wamtie adabu, kwa sababu ametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kwenda kuchukua mkopo wa riba. Lakini haya madeni ambayo sio madeni ya riba, ni madeni ya kawaida ya kimaisha, msaidie ndugu yako kumlipia deni. Hili ni jambo la tatu katika mambo ambayo, katika amali ambazo anazipenda Allah subhanahu wa wa ta'ala. Kisha Mtume akasema jambo la nne, au tatruda anhu jaw'an, au ukamuondolea njaa. Muislamu mwenzako ana njaa, basi wewe ukafanya juhudi ya kumuondolea njaa. Maana yake ukampa chakula, ama ukamsaidia chakula yeye na familia yake, ama ukampa mtaji ajishughulishe kwa ajili ya kupata chakula, lakini ukawa wewe ni sababu ya kumuondolea njaa ndugu yako Muislamu. Sawa haya unayafanya kwa ndugu yako kwenye familia, na sawa haya ukayafanya kwa ndugu yako Muislamu au jirani yako au mtu mnaswali naye katika msikiti mmoja au katika mji mmoja mnaishi, ama mmekutana barabarani, lakini wewe uwe sababu ya kumuondolea njaa ndugu yako Muislamu. Mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda zaidi katika maisha ya mwanadamu ya Muislamu. Nimetaja mambo manne. Nani anaweza kunikumbusha jambo la kwanza? Naam. Sururu tudkhiluhu ala muslimin, furaha unayoingiza kwa nani? Muislamu. Muislamu anafurahi kwa kunyimwa ama anafurahi kwa kupewa? Kwa kupewa. Manake uwe mwepesi kuwapa ndugu zako. Lakini pia Muislamu anafurahi kwa lugha nzuri, si ndivyo? Sasa katika hiki kipengele au katika haya mambo, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda haya mambo, wewe uyafanye kwa Waislamu wenzako kuwafanyia. Wasemaje kumfanyia mke wako ama mtoto wako? Itakuwa na ubora mkubwa kiasi gani? Familia itakuwa na furaha na wewe kwa kiasi gani? Lakini unajua kuna familia hazina furaha na baba yao, hawana budi tu ndio baba yao, hawana baba mwingine. Leo wangeweza kumbadilisha, wangembadilisha huyu baba wakatafuta mwingine. Manake baba hana habari na watoto wake. Mama hapati furaha kuwa karibu na baba. Watoto hawapati furaha kuwa karibu na baba yao. Baba kama askari magereza, manake yeye akiingia nafoka, akiingia amekasirika, hajulikani wakati gani anacho wala wakati gani hana. Muda wote bakhili wa kupindukia. Huyu si baba katika familia. Kwa hiyo hii ni tabia mbaya. Manake kama katika mambo anayapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ni furaha ambayo Muislamu anaingiza kwa Muislamu mwenzake, manake kinyume cha furaha itakuwa ni nini? Huzuni. Sasa kwa nini watoto baba ukiwa nyumbani wapate huzuni? Kwa nini watoto mama akiwa nyumbani wapate huzuni? Kwa nini watoto kaka akiwa nyumbani wapate huzuni? Kwa nini hata waumini pia wakimuone mama wao wapate huzuni? Bora angesafiri. Kwa nini? Kwa nini wewe usiwe ni mtu unafanya watu wapate furaha kuishi na wewe? Kwa jambo la kwanza, sururu tudkhiluhu ala muslimin, furaha unaoingiza kwa nani? Kwa Muislamu. Jambo la pili nikasema jambo gani? Au takshifu anhu kurba, au ukamuondolea tatizo ndugu yako Muislamu, tabu alionayo ukamuondolea ile tabu. Kama ana tabu ya maradhi, kumsaidie kununua dawa au kwenda hospitali au kumpa ushauri mzuri. Ana tabu ya kodi ya nyumba, kumsaidia chumba cha kukaa, au sio? Katika mambo nayoonea ajabu mimi, Muislamu kajenga nyumba mbili. Nyumba moja anaishi yeye na familia yake, nyumba ya pili amepangisha. Alowapangisha katika ile nyumba ni Waislamu wenzake, alafu wanawafukuza kwa sababu hawajamlipa kodi ya nyumba. Kwani ukikaa bure wewe unapata hasara kiasi gani? Naam. Yaani wewe umejenga nyumba, katika wale Waislamu watatu wanaoishi katika nyumba yako, mmoja halipi kodi, lakini watu wawili wanalipa kodi. Kwa nini unataka kumfukuza huyo asiyolipa kodi? Kwa nini wewe usiwe sababu ya yule Muislamu mwenzako akae bure mle ndani kwenye nyumba yako? Akikaa bure wewe unapata hasara gani katika dunia yako? Au utapata furaha na faraja kwa Allah? Si utitabu ile umemuondolea ndugu yako ambaye hana nyumba.
Sasa nyinyi wenye majumba kwa nini hamtaki kulifanyia kazi hii? Waona Muislamu ampa mwenzake asema miezi mitatu kaa bure afu ondoke nyumbani kwako. Aende wapi sasa huyo? Na almuslimu akhu almuslim. Muislamu ndugu yake ni Muslim. Wewe hauna sehemu nyingine ya kupatia riziki zaidi ya hiyo nyumba. Sasa muondolee tabu Muislamu mwenzako. Usikubali Muislamu mwenzako apate tabu na wewe upo. Usikubali kitu kama hicho. Ni sehemu ya kuitengeneza akhira yako kwa kumuondolea tabu ndugu yako Muislamu. Hili ni jambo la pili, au takshifu anhu kurba. Jambo la tatu tukasema jambo gani? Na kumlipia deni, au taqdi anhu dainan, au kumlipia deni. Na wewe ndio unayemdai kodi ya nyumba, mlipie sasa. Maana yake mwache akae bure, sawa sawa. Yaani ni kosa Muislamu kufurahia tatizo kwa Muislamu mwenzake, bali Muislamu anatakikana hakikishe kwamba ile furaha aliyokuwa nayo yeye basi na wenzake pia wako nayo, hata kama haitakuwa kama ya kwake, lakini wawe na furaha katika maisha yao. Na ndio maana utaona Uislamu umetengeneza mazingira ya mfumo ambao watapelekea wale Waislamu wasiokuwa na hali wapate kuwa na hali. Waona mwezi wa Ramadhani tukimaliza kufunga watu wote tufurahi, tumeambiwa tutoe zakatul fitri, au sio? Hata mimba, mke wako ana mimba pia itolee ile mimba zakatul fitri. Waislamu wote waonekane wana nini? Wana furaha. Juzi kulikuwa na mambo ya nyama hapa, au sio? Watu wamekula nyama bure kabisa, shilingi moja hawakutoa. Alafu angalia hao aliposema kwamba watu wachinje mbuzi hizi na ng'ombe hizi wale na wagawe, afu akaharamisha zisiuzwe. Haramu kuuza nyama ile. Yaani ukiuza ile nyama umekula haramu, unapata madhambi wewe. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara. Ni haramu kula mali ile, ile mali hairuhusiwi kuliwa, hairuhusiwi kuuzwa. Lakini kuna watu waliuza nyama hizo, watu wameuza nyama za watu. Kwa nini wanapata madhambi? Kwa sababu zile ni nyama za watu. Kwa nini mmeziuza? Wapeni watu bure wale, wapeni watu. Hilo ni jambo la tatu. Kwa hiyo Waislamu wasaidiane kulipa madeni. Waislamu wasaidiane kulipa madeni, na wale wenye kuwadai wenzao wawape muda zaidi, lakini pia vile vile wajitahidi kwa wale ambao wanawaona wana uzito katika kulipa hayo madeni, kuwafanyia wepesi katika hayo madeni. Hatusemi wale wanaoacha kulipa madeni kwa ujeuri. Kuna watu wana uwezo kulipa madeni na hawalipi. Hawa hatusemi kwamba uwasamehe, hawa ni watu majeuri. Lakini mtu ambaye anakulilia udhuru, bwana mimi nauguza, ama hali yangu kwa sasa sio nzuri, biashara zangu zimekufa, basi mpe muda. Na jambo la nne tukasema jambo gani? Au tatruda anhu jaw'an, au ukamuondolea njaa, ukaifukuza njaa nyumbani kwake. Maana kama ni mtu ambaye hana hali, ana watoto wengi, Allah kamjalia watoto wengi na wake wengi, isiwe sababu ya kumtukana mdogo wako. Kazi kuoa na kuzaa, alafu kufanya kazi uwezi. Maneno gani haya? Wewe ulikuwa unataka aende kazini. Yaani mtu ana ndugu yake, yule ndugu yake anapenda kuoa, labda yeye kaka yake ana mke mmoja, mdogo wake ana wake wawili. Alafu Allah akamjalia wake zake wanazaa Alhamisi na Ijumaa. Unajua kuzaa Alhamisi na Ijumaa, na kila mwaka mtoto. Watoto wake wanafuatana kama mapacha hivi. Ameoa na miaka mitatu alafu ana watoto wanne.
Kuna watu kuwachukia, hawapendi kuona na watoto wengi. Kazi kuzaa tu, maisha magumu haya. Kwa hiyo maisha yakiwa magumu watu wasizae. Na moja katika sababu za kuondoa umaskini ni kuoa wake wengi. Watu wengi hawajui kuoa ni sababu ya kuondoa umaskini. Kwa hiyo ukioa mke wa kwanza ukaona hali ngumu, mambo haendi, hii nukta huwa mbaya sana kwa wanawake. Waweza ukasababisha wanawake walikuwa sikiza nasaha wakasirika. Kwani hakuna sehemu zingine za kuweza kuhimiza mpaka hapo tu? Basi tupache, siwauzi dada zetu. Lakini usiache kumsaidia ndugu yako kwa sababu ana watoto wengi. Likufurahishe jambo la mdogo wako kuwa na watoto wengi. Likufurahishe jambo la ndugu yako Muislamu kuwa ana familia kubwa, kwa sababu jambo hilo linamfurahisha sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimchukia mtu alikwenda kuoa mwanamke hazai, tasa. Usione. Sio. Hazai, unajua hazai, unamuoa nini sasa? Kwa nini usioe? Kwa sababu hakuna mtoto pale. Kwa Mtume anapenda mwanamke waludan, mwenye kuzaa sana. Sio unazaa kila miaka mitatu mtoto mmoja. Ukioa mke anazaa miaka mitatu mtoto mmoja, oa mke wa pili anayezaa kila mwaka mtoto mmoja. Na ukipata bahati mke wako anazaa mapacha, alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat. Alhamdulillah, mapacha raundi ya kwanza, mapacha raundi ya pili, mapacha raundi ya tatu. Akizaa mara sita tu 12. Safi kabisa. Sasa wewe usiache kumsaidia ndugu yako eti ana familia kubwa, hapana. Au tatruda anhu jaw'an, au kumuondolea njaa ndugu yako Muislamu. Mpe mtaji. Nilikupa mtaji mara ya kwanza umemaliza, huna akili ya biashara wewe. Ni kweli sina akili ya biashara, nisaidie nipate akili ya biashara. Inawezekana kwenye biashara sina akili, lakini kwenye ufundi seremala nina akili, au sio? Nipe mtaji wa kununua mbao, nifungulie kiwanda, ninunulie mashine za kutengenezea hizi. Nikia kwa ndugu yako nifanye kazi. Yawezekana pia sina akili ya kufanya biashara, lakini nina akili ya kutengeneza vitu fulani, basi nielekeze huko unisaidie. Lakini wengi katika wafanyabiashara au katika watu wenye pesa wanapenda akimsaidia mtu yale mawazo yake yeye ndio yule mtu ayafanyie kazi. Wewe una akili yako, mimi nina akili yangu. Sasa wewe unaponipa mawazo yako ukaniambia yale mawazo yako niyafanyie kazi, mimi sina uwezo na hayo mambo. Yaani yaweza kuwa wewe kazi yako umezoea kuuza vitunguu, au sio? Alafu ndugu yako wewe ni mtu anauza furniture. Wewe kanunue mbao ulete. Kaka, mimi mawazo yangu vitunguu. Nikanunue vitunguu Singida nilete Shinyanga, au sio? Sasa unaponiambia baada ya kwenda kununua mbao, siwezi haya mambo. Sasa ukikhalifu mwongozo wake, usiniambie mimi sina pesa ya kuchezea, manake pesa ya vitunguu ina hasara. Sasa unapomsaidia ndugu yako, msaidie mawazo, lakini pia mpe nafasi ya yeye kufikiria na kuangalia ni kitu gani ambacho ana uwezo nacho. Na katika kile kitu ambacho yuko na uwezo nacho, basi msaidie kukifikia, muondolee vile vikwazo. Kumsaidia yeye ni kusaidia watoto wake, ni kusaidia familia yake, na ni kuondoa njaa kwenye familia yake. Kisha Mtume alayhi salatu wassalamu akasema, wala an amshi ma'a akhin li fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid. Mimi kutembea na ndugu yangu Muislamu kwenye haja ambayo yeye yuko nayo, hili jambo nikatembea naye kwa lengo la kumsaidia kutatua ile shida yake, Basi kwangu mimi ni bora zaidi kuliko kukaa itikafu katika huu msikiti wa Madina shahran, kitambo cha mwezi mzima. Kukaa itikafu mwezi mzima, Mtume asema, yani kutembea na ndugu yake Muislamu akamsaidia jambo fulani. Kile kitendo cha kutembea na ndugu yake kwenda kumsaidia jambo fulani kwenye haja yuko nayo, asema ni bora zaidi kuliko kukaa itikafu mwezi mzima katika msikiti wa Madina. Umuhimu wa kushiriki katika shida za ndugu zetu na jamaa zetu. Tuwe ni watu wepesi wa kusaidiana katika matatizo na shida tulizokuwa nazo. Lakini pia Mtume akasema, waman kaffa ghadabahu satara Allahu auratahu, na mwenye kuiziwia hasira yake alionayo, wamemuudhi watu, wamemkorofisha watu, alafu akadhibiti ile hasira yake, akanyamaza kimya, hakuchukua maamuzi mabaya, basi Allah atamstiri aibu zake. Wamekuudhi watu wangapi, alafu hukuchukua maamuzi juu yao, wamekuudhi ukanyamaza kimya, ukasamehe, ukaacha, ukaendelea na mambo yako. Basi kitendo wewe cha kuificha ile hasira, manake hasira inauma, hasira ina maumivu ndani ya moyo wako, lakini ukaidhibiti ile hasira mpaka ikaisha, haukufanya maamuzi yoyote kwa yule aliyekukosea, basi hicho kitendo Allah subhanahu wa ta'ala atakustiri aibu zako. Unajua kuna watu wana aibu, leo tungeonyeshwa tungechanganyikiwa, tusingeweza kuwatazama watu mara mbili, lakini aibu ziko nyingi mno. Allah anaweza kukuletea wewe maradhi afu ukakosa mtu kukuuguza. Tunafahamu vizuri ile si aibu? Yaani huna mtu wa kukuuguza, afu maradhi unayougua wewe ni maradhi ya siri, yanakuhitajia upate mtu ambaye yuko karibu na wewe atakuuguza na kukuangalia, alafu huna. Aibu yako itakuwa iko wapi? Kubwa sana. Chukulia kwamba wewe mwanamke umezaa watoto wa kike na wa kiume, alafu hauna mtoto wa kukuuguza. Labda tuseme Allah tulinde na maradhi, umeparalyze, umepooza mkono na mguu, huwezi kwenda chooni wala huwezi kujisaidia wala huwezi kujilisha, unahitajia ufanyiwe. Alafu mtoto wako wa kike hana time na wewe, inatakiwa mtoto wako wa kiume aje kukuuguza. Wasemaje? Atakuwa anakusafisha huku unalia, au sio? Lakini utamfanya nini sasa? Na wewe huwezi kujisaidia. Ama majirani ndio waje wakusaidie. Watoto wako wote hawana habari na wewe. Sasa aibu kama hizi Allah atakustiri nazo. Lakini utastiriwa aibu hizi kwa wewe kudhibiti hasira yako. Muona faida ya kudhibiti hasira? Kuna mtu akasirika mpaka analia, yaani mwanaume mzima analia. Unalia nini? Nimekasirika. Na ukikaa karibu yake anaweza kukuumiza. Mimi nikikasirika usisogee karibu yangu. Kwa nini? Kwa sababu nimekasirika. Hizi ni hasira za kishaitani. Sasa hebu jaribu kudhibiti hasira zako ili upate thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume asema walau shaa an amdahu walau shaa an yamdiyahu amdahu, lau kama angelitaka ile hasira yake kuifanyia kazi angeweza kuifanyia kazi na watu wasingemlaumu kwa sababu wamekosewa, lakini yeye akasamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamstiri huyu mtu siku ya Kiyama. Kwa hiyo mtu akiificha hasira yake, mtu akidhibiti hasira zake, Allah atamstiri. Sawa sawa, atamstiri na aibu zake. Lakini mwenye kuificha hasira yake, na kama anaweza kuidhihirisha na akaweza kuidhihirisha lakini akaacha, basi ule kuutia maumivu moyo wake, Mtume alayhi salatu wassalam anasema mala Allahu azza wa jalla qalbahu amna yawm al-qiyama, Allah ataujaza moyo wake kuwa na matumaini siku ya Kiyama. Waman masha ma'a akhihi fi hajatin hatta athbataha, Mwenye kutembea na ndugu yake katika shida fulani mpaka akaweza kuithibitisha ile shida kwa ndugu yake, ikawa anaweza kutatua lile tatizo ambalo limempata ndugu yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala naye pia atauthibitisha moyo wake yauma tazallu al-aqdam, siku ya kiyama, kwa nyoyo miguu ya watu au nyayo za watu zitateleza kuingia katika moto wa Jahannam. Umuhimu ni kusaidiana. Umuhimu ni kufanya nini? Kusaidiana. Na kusaidiana kuna namna nyingi sana na kuna fadhila nyingi sana, lakini kusaidiana kunaleta mapenzi baina yetu. Kwa hiyo wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni juu ya kufanya mambo yaliyokuwa mema, lakini pia saidianeni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taawanu ala alithmi, wala msisaidiane juu ya madhambi. Kusaidiana katika madhambi, kusaidiana katika maasi. Ndugu yetu tunakupenda, lakini umeingia katika maasi, basi sisi tunakaa pembeni, hatuwezi kushiriki katika hayo maasi yako. Na katika hili jambo watu wengi huwa tuna tabia kuoneana haya kwamba sasa huyu ndugu yetu kateleza tu, sasa mmechukua maamuzi gani? Ameshapita hayo bwana, acheni na acha tu bwana, afanyeje bwana? Hapana. Mfano labda katika haya mambo yetu ya kijamii, mwenzetu anaenda kuoa, lakini mahali anakwenda kuoa kuna maasi, ama ile ndoa yake imetanguliwa na maasi, na sisi tunajua, basi hatuje. Wewe nenda kaoe, sisi hatuje. Kwa nini hatuendi? Na ni ndugu yetu anaenda kuoa, kwa sababu katika ile ndoa kuna maasi, na yeye ndiye mwenye kuoa na amenyamaza kwa yale maasi, au ameshindwa kufanya maamuzi katika yale maasi. Sisi hatushiriki, hatuwezi kukusaidia katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo anatakiwa na yeye pia asikasirike, kwa sababu amekubali kuyafuata maasi, basi abakie na maasi yake. Mfano labda mimi ninakwenda kuoa, afu katika ile ndoa papigwa maulidi, labda nilikuwa sijui mathalan, labda nilikuwa sijui, upande wa mke nimefika pale, upande wa mke wameleta maulidi, watoto wa madrasa na walimu zao wengine madufu pale wanapiga tola albadru alaina. Nafika pale, mimi sioi, namwambia baba mkwe, mimi sioi kwa haya madufu yako hapa, mimi sioi. Ili nioe, ondoeni haya madufu afu mimi nitaoa, kwa sababu mimi harusi yangu hatupigi madufu. Taratibu huu wa kusoma maulidi kwenye harusi yangu haupo. Baba mkwe asema kama ni hivyo mimi sikuzeeshi na kurudishia mahari yako. Sema sawa, hamna shida, unaweza kunirudishia tu, lakini kashauriana na mke wako na mtoto wako, sababu mimi sikuoi wewe, naoa mtoto wako. Kama binti yako atakuwa yuko tayari nirudishie mahari yangu, sawa, hamna shida, ila mimi kwenye maulidi sikai. Kwa mna khiari sasa, niwapishe msome maulidi yenu mpaka mmalize, nitakuja kuoa baada ya wiki moja au nitakuja kuoa kesho kutwa, basi sawa. Na ama nioe sasa hivi, basi simamisheni hii maulidi na vijana waondoke. Nani anaweza hilo jambo kumwambia baba mkwe alafu hujapewa sasa? Na umeshaposa sehemu kama tatu umekataliwa, au sio? Huwezi. Kwa hiyo wewe kwa sababu unataka kumpata Laila, na kwa Laila ndio kunapatikana maulidi, na wewe umeridhia kwa sababu ya Laila upate maulidi, basi hamna shida, wewe bakia na Laila na maulidi wako. Sisi tunawapisheni kwanza mpaka nahara itakapoingia. Nyie endeleeni na Laila na maulidi, na sisi tunarudi. Kwa marafiki tunanunua viatu vyetu, tunavaa, tunarudi. Hatuwezi kukusaidia katika nini? Katika maasi. Sisi tumefahamiana vizuri. Lakini pia jambo hili linaweza kutokea kwa mzazi. Mzazi akahitaji umsaidie katika maasi. Hapo wewe unatakiwa umkatalie mzazi wako. Lakini kumkatalia kwako hakutakupelekea kwamba uvunjie heshima yake. Heshima yake itabakia pale pale.
Lakini mwambie tu baba, hili ni jambo la maasi, kwa hiyo mimi siwezi kukusaidia. Nikikusaidia nitakuwa nakusaidia kukuangamiza na kukupatisha madhambi kwa Mola wako. Na mimi siwezi kukuangamiza baba yangu, nakupenda sana. Unaona, maana wewe unamshinda shehe fulani. Maana shehe fulani hili jambo alifanya kila siku nyumbani kwake. Sasa baba, shehe fulani sio hoja, hoja ni mtume. Sisi tangu zamani walimu zetu walikuwa baba, hii zamani ni ya mtume, zamani sio ya babu na bibi. Hii zamani unayotokea uzungumze ni zamani ya mtume. Hii zamani ya miaka 100 ni zamani ya miaka 1000 iliyopita ya mtume ndio zamani. Sasa je, zamani ya mtume haya ilikuwepo? Kama kwa mtume hayakuwepo, basi mimi kwangu hayawezi kuwepo. Lakini hutakiwi ukasirike, na hutakiwi uendelee kuwa na furaha, na heshima yake iko pale pale. Akikuagiza lingine ambalo sio la haramu unafanya na unamsaidia vizuri na kushirikiana naye. Kwa hiyo tusisaidiane katika madhambi. Sisi tumefahamiana vizuri. Mdogo wako anaoa, lakini wana hina leo, ndoa itakuwa kesho. Leo kutakuwa na hina, wenyewe wanaita hina, wengine wanasema taalimu, wengine wanasema kitchen dawa. Yaani mchukue ile kitchen party, hizo kitchen dawa. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'an as-sabil. Shaytani anawapambia tu, wanabadilisha majina tu. Kama vile walevi walioita pombe kwamba ni dhahabu, urithi wa kila Mtanzania. Mtanzania gani amerithi pombe babake? Sasa kuwapa maasi majina mazuri hakuyatakasi yale maasi kwamba yatakuwa mazuri. Sasa ikawa mdogo wako anaoa, afu leo anafanya hina, sijui anafanya taalimu, sijui afanya nini, mwambie mke wako hapana kwenda na hiyo harusi, usiende. Abakie nyumbani, aendelee na majukumu yake ya nyumbani. Kwa nini siende? Wala taawanu ala al-ithmi wal udwan, msisaidiane kwenye madhambi. Mnapoweka madisko haya, kuna vijana wanakuja kuharibu watoto wa watu wa kike. Au haiko hivyo? Uzinifu si unaenea pale kwenye mziki, bangi zinavutwa kwenye mziki, pombe zinanywewa kwenye mziki, matusi kwenye miziki na maasi mengine. Kwa nini nyie mwatia mabalaa na shari kwenye familia za watoto wenu, kwenye ndoa za watoto wenu? Kwa nini? Alafu na wewe kaka unasaidia, unatoa mchango wako. Mimi siwezi kutoa mchango wangu. Dini haikuruhusu kufanya kitu kama hicho. Msisaidiane katika madhambi wala msisaidiane katika uadui. Huu ni msingi mkubwa sana katika maisha yetu. Tuishi katika maisha ya kusaidiana, na tuishi katika maisha ya kufurahishana, na tusiishi katika maisha ya kutiana huzuni, na sisi ni ndugu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa'asbahtum bini'matihi ikhwana. Tumekuwa ndugu, hatuna mambo ya ukabila. Wapi wewe? Mimi natoka Somalia. Oh, mashallah, Msomali mwenzangu waria. Oh, tuko ndugu. Wapi wewe? Ah, Msukuma. Sasa Msukuma wakorofi sana. Kwani ukorofi ni kabila au ni tabia ya mtu? Eti jamani, ukorofi huwa ni kabila au ni tabia ya mtu? Kwa nini unanasibisha ukorofi wa mtu mmoja kwenye kabila zima? Lakini hii ndio madhara ya ubaya. Kwa hiyo tujitahidini kuwa watu wema na tuishi vizuri baina yetu. Tusaidiane na tushirikiane na tunasihiane. Tusaidiane katika taa. Tufahamiane vizuri. Tusaidiane katika taa. Na kila mmoja ahisi mwenzake ni ndugu yake. Na kila mmoja ahisi mwenzake ni msaidizi wake. Mfungulie ndugu yako moyo apate kukwambia jambo lake. Yaani ahisi kwamba nikikwambia jambo langu wewe limefika mahala salama kabisa. Kama sintosaidiwa basi nitapewa ushauri mzuri. Na kama sintopata ushauri basi japo dua nitapata. Tuishi hivyo. Tutengeneze safu iliyokuwa madhubuti. Atuwafikishe Allah subhanahu wa ta'ala na atusamehe katika yale ambayo tumekuwa ni wenye kuyakosea. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.